Nyingine ya kuweza kuuliza na Mzee wa Neema, una jambo gani ambalo unataka kuuliza? Nilikwambia pale awali wakati nafungua kipindi kuna namba zake ambazo utaziona kwenye screen yako kwa ajili ya kuweza kuuliza chochote kuhusiana na hicho. Lakini pia unaweza kutuandikia mimi na Samuel kwenye account yetu official Instagram ni Chomoza 24 News. Chomoza 24 News. Lakini pia unaweza kutuandikia maoni yako kupitia 0713 49 41 10. Lakini mimi Instagram unaweza ukanifollow kwa Uncle Jimmy TZ, Uncle Jimmy TZ. Na Swaiba hapa ni Samuel Sasali.
Sam Sasali.
Sam Sasali. Hivi ile Samuel Sasali haipo eh?
Ile sio Instagram, sijawahi kuwa na Instagram Samuel Sasali.
Ah, ni Sam Sasali.
Unajua brand name yangu sasa hivi ni Sam Sasali.
Naelewa Sam Sasali.
Hiyo ndio brand name. Kwa hata makampuni yanayofuata ambayo nitasajili nikiwa chini ya Pastor Ceasar yatakuwa inaitwa Sam Sasali.
Ah.
Nimependa hiyo vision.
Umependa nini?
Nimependa hiyo vision
Umependa hiyo vision eh?
Kuna kitu ambacho
ambayo watakuja kuwapa watoto wake.
Watoto yake.
Yaani nakosea?
unajua kuna wakati mwingine tunajitahidi sana kufanya kupush on our own, lakini nimegundua watu wengi sana ambao wengi wanaofanikiwa, kuna Pastor Ceasar yeye ana products.
Mm. Mm. Mhm.
Unaelewa, labda kampuni zake zingine zina products.
Mhm. Mhm.
Alafu wewe una brand name, una jina ambalo lina kizazi fulani hivi.
Mhm. Mhm.
Unapoona leo kuna watu wanawapa karanga, si kwa sababu yeye, ni kwa sababu ya brand ya ile jina.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaelewa hapo. Kwa hiyo mimi unapokuwa una followers, una watu ambao wanakuamini.
Mm. Mm. Mm.
Leo pastor akatengeneza maji akaita maji yale Sam Sasali, watu watakuwa wanakunywa si kwa sababu ya yale maji, kwa sababu walikuwa wanakunywa maji kabla ya kwa sababu ya Sam Sasali.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi kazi kubwa ninafanya sasa hivi kabla sijafa ni kulikuza hili jina ili niende na proposal kwa huyu mzee.
Mm. Mm. Mhm.
Naambia mzee, check hii, mimi nina followers hawa.
Mhm. Mhm.
Nitakuwa nakusaidia biashara kuipush. Yaani
Nimekusoma sana.
Basi
umenisoma pastor?
Yaani sana.
umeelewa
Nimemuelewa sana.
Basi baada ya kusema haya neno, sio kwamba niko kwenye utani.
Sio za nchi hizi proposal.
eh? Sio za nchi hizi.
Sio za nchi hii.
Yeah.
Safi sana aisee.
Kiukweli nikiri wazi, sija kumwona Pastor Ceasar amevaa suti. Mimi binafsi
Kuna namna.
kuna namna namna ya neema.
Kuna namna. Ah, namna neema. Okay.
Sio vibaya lakini.
Sio vibaya, umependeza, umependeza.
Kupendeza amependeza. Pendeza sana.
Suti ambayo ukiona mwanaume mwenzako amevaa ziko tatu ambazo lazima uonyeshe respect kwa yule mtu.
Ehe. Ehe. Mhm.
Ukimwona mwanaume mwenzako amevaa suti nyeupe, lazima uonyeshe respect.
Mhm. Mhm.
Ukiona amevaa suti ya kijivu, lazima uonyeshe respect.
Mhm. Mhm.
Na ukiona amevaa suti ya kaki, lazima uonyeshe respect.
Mhm. Kwa ziko tatu.
Nyeusi kila mtu anayo. So nyeusi unaweza ukajikuta umevaa ghafla kwenye sare ya kwaya, huku unabadilisha tu juu.
Kama na maneno.
Yaani kata kitu ambacho amejaliwa huyu ndugu ni mdomo.
Kwa hiyo hii ukiona amevaa tayari unaonyesha respect mwanaume mwenzio. Kwa
Sasa hebu twende kwanza kwenye maswali yetu. Watu wameuliza maswali mengi hapa, tutakuwa tuyajibu. Watanzania wanatufuatilia sasa hizi bwana.
Yeah. Sam bwana ana maneno sana.
Ah, sawa na maneno sana ise.
Yeah, namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
Ndio.
Amina.
Na Mungu ni mwema sana.
Safi.
Nashukuru sana umekuja salama kutoka huko kunako Tanga na mmetukuta salama.
Amina, ni kwa neema.
Na pia nashukuru kwa ajili ya huyu mtazamaji ambaye sasa hii amechukua muda wake kuja kwenye Free Chapel.
Ndio. Free.
This is Free Chapel.
This is free chapel.
This is
Yani ubani na kitu. Wewe unakaa unakula gombo, uwe na pensi yako hapo, uwe hata ukiwa yani hujavaa chochote unakula tu gombo yani.
Yaani mimi nimependa, yani msikie sasa wanataka kusema nini?
Hapana, naungana na mchungaji.
Wewe acha ujinga, wako unataka kusema hapa. Maana umesikia pasa sasa uwe na free pensi yako, unataka kuzungumza nini sasa?
No, hata kama bahati mbaya au ilitokea leo jana, mfano labda Tanga ulikosa namna ya kurudi huku, ukachukua mtu ukalala naye, lakini asubuhi ya leo umeamua tu uache Chomoza, sasa unapenda, ni free
Ehe. Ehe.
Unakaa kwenye chapel.
chapo. Unakaa
Kuna free chapel.
Unakaa unakula ni maneno tu haya ya uzima.
unakula maneno huku pembeni hapa, lakini hata kama uko pembeni hapa unaangalia uzuri hii hapa Igoma inapenya kila mahali.
Nini? Wewe. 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 Ah.
Uko chumbani, uko barabarani, ukitaka unaangalia free.
Yeah, ndio maana tunasema it's free chapel.
Free chapel. Basi sawa.
Yeah, kwa hiyo nawashukuru kwa ajili ya kuwepo kwenye Free Chapel.
Mhm.
Nani Jimmy na Sam, wiki iliyopita hatukumaliza
Jimmy.
Of course.
Hatukumaliza, obvious hatukumaliza.
swali letu.
Ile torati pale.
Hiyo tunataka tujamaliza.
Tukumaliza.
Hatukumaliza na tulipelekwa kwenye torati kwa sababu tulikuwa tunatafuta dhambi ni nini.
Ndio.
Ndio.
Toka kwa ku wind up ile ilivyokuwa ni kwamba tulikuja kugundua kwamba Dhambi inakuja au kosa linakuja kwa sababu ya kwenda kinyume cha utaratibu.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo bila utaratibu ambao umewekwa hakuna kosa.
Mm. Mm.
Kila kitu kinakuwa tu sawa sawa tu.
Mm.
Kabisa.
Tukatoa mfano ya magari, leseni za magari na vitu kama hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Kuna vitu vingi tu ambavyo vinaweza vikawa namna hiyo, TV nyumbani na vitu kama hivyo.
Mm.
Sasa hata Mungu tukasema naye akaweka utaratibu wake.
Ndio.
Lakini Samu akasema kuna utaratibu ndani ya utaratibu.
Mhm.
It's not like kwa sababu tu ni utaratibu basi wewe unavamia tu.
Mhm.
Ni utaratibu ndani ya utaratibu.
Mhm.
Tukasema kwamba Mungu, utaratibu aliyouweka Mungu aliuweka lakini kwa watu fulani.
Mhm. Sawa.
Tukajifunza tukasema kulikuwa na watu waliojiita waliotahiriwa, alafu kuna watu wasiotahiriwa.
Mhm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ambao tulijikuta kwamba watu waliotahiriwa wakawa walikuwa wanaitwa Waisrael, alafu watu wasiotahiriwa wakawa wanaitwa mataifa.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Na tukasoma kwenye Waefeso kwamba hawa watu wawili waliotahiriwa na wasiotahiriwa walikuwa wametengwa, wamewekewa namna fulani ya uadui ambao kwenye neno la Mungu akiita kiambaza cha kati, ambacho Kristo anasema yeye alikibomoa kiambaza cha kati ili kuondoa uadui.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm.
Uadui gani? Unaosema kwamba nani Msamaria na Myahudi hawawezi kuchangamana, ili wale waliokuwa wawili wawe mtu mmoja.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikasema kwamba mataifa anaokolewa na Kristo
Mhm.
sio kwa sababu aliambiwa usizini. Sijui kama umenielewa.
Mhm.
Nakuelewa.
Mhm.
Mataifa anaokolewa na Kristo sio kwa sababu aliambiwa usizini.
Mhm.
Myahudi anaokolewa na Kristo kwa sababu aliambiwa usizini.
Mhm.
Vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Wote ni binadamu.
Ndio.
Lakini huyu aliambiwa, lakini huyu hajaambiwa.
Mhm.
Kwa hiyo kama wewe hujaambiwa, usilazimishe kuambiwa.
Mhm.
Hayakuhusu.
Sijui kama unaitwa umbea.
Hayakuhusu.
Kwa hiyo kuna umbea wa kiroho pia, ambao ndio kanisa limekwama hapo kwenye umbea wa kiroho, mpaka dhambi inawasumbua.
Ehe. Ndio. Mhm. Mhm.
Wambea wanaingilia mambo ya jirani.
Mhm. Mhm.
Mambo ni Wayahudi. Wayahudi ndio waliambiwa hayo.
Mhm. Mhm.
Mataifa waliambiwa mengine kupitia Wayahudi. Waliambiwa nini?
Mhm.
Aliambiwa Myahudi usikae na mataifa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mataifa akawa wanasikia wivu kwamba Myahudi ana Mungu ambaye mimi siruhusiwi kumkaribia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sio, umenielewa?
Nakuelewa vizuri tu.
Nitakupa mfano rahisi. Wakati Yesu anakutana na mwanamke kisimani, alizungumza naye, lakini maneno haya alisema.
Mhm. Ndio.
Akamwambia mwanamke, nenda ukamlete mumeo. Mkewe akasema, mwanamke akasema, mimi sina mume. Akasema umenena vyema.
Mhm.
Hata yule uliokuwa naye leo, sio kama umenielewa.
Huyo watano huyo.
Ehe, usio wa kwako.
Mhm.
Alafu umekuwa na michepuko mingine mingi tu ambayo yote sio ya kwako, sio rasmi.
Mhm.
Leo hapa, leo hapa, leo hapa, leo hapa.
Aha. Aha.
Umenielewa?
Aha.
Yesu alikuwa anamtazama yule kama mataifa.
Mhm.
Alafu alikuwa asimami kwenye sheria yoyote ambayo inamwambia yule mwanamke usizini, kwa sababu haikuwepo,
Mhm. Mhm.
Kwao.
hakuwahi kumpa Msamaria sheria kwamba usizini.
Mhm.
Kwa hiyo kwake sio issue.
Mhm. Sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Lakini ingekuwa ni mwanamke wa Kiyahudi, ingekuwa ni issue.
Na mawe angepigwa.
Na mawe angepigwa.
Angepigwa. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke wa Kiyahudi ameambiwa usizini. Yaani maana yake ni kwamba Wayahudi na Wasamaria wanaweza wakawa wanakaa pamoja.
Mhm. Sawa.
Huyu akikamatwa amezini, mwanamke wa Kiyahudi atapigwa mawe mpaka kufa.
Mhm. Sawa.
Sehemu hiyo hiyo akikamatwa mwanamke Msamaria amezini, apigwe hata jiwe moja.
Mhm.
Hajaambiwa.
Kwa sababu gani? Hajaambiwa. Kwa hiyo pasipo sheria hakuna kosa.
Mhm.
Sasa ni nini tatizo lipo?
Mhm.
Nikasema kwamba unajua tatizo ni kwamba masuala ya imani haya yapo, lakini watu kama wameyadandia hivi, hawatafuti msingi wake kuyasoma yalivyo ili kuyapokea yalivyo na tukayafanya yalivyo.
Mhm. Mhm.
Tunayachukua tu kama this book.
Mhm.
This is the book bwana. We have tunatakiwa tusome hichi kitabu, ndivyo hivyo kinavyosema.
Mhm. Mhm.
Kila kitu kiwe ni cha kwetu.
Mhm.
Lakini sio kweli. Bible hii vipo vitu vya kwetu na vitu ambavyo sio vya kwetu.
Mhm. Mm, mm, mm.
Havituhusu kabisa.
Mm, mm.
Umenielewa?
Mhm.
Kwa hiyo sasa tukividandia ndio nasema kwamba huo ni umbea wa kiroho.
Okay.
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo tunaanza kusoma tu. Sam, leo utanisaidia sana kusoma.
Mhm. Sawa.
Leo utanisaidia sana kusoma na digital yako.
Safi.
Nikisoma kwenye Warumi 2.
Ndio.
Warumi 2.
Mhm.
Twende sawa hapo tayari.
Warumi 2. Hebu nianze kusoma kuanzia mstari wa 12. Warumi 2:12.
Warumi 2:12 Biblia yangu inasema, kwa kuwa wote waliokosa pasipo sheria watapotea pasipo sheria.
Unasikia walichosema?
Mhm. Mhm.
Wote waliokosa pasipo sheria watapotea
Pasipo sheria. Mhm.
Pasipo sheria.
pasipo sheria.
Mhm.
Na wote waliokosa wenye sheria.
Na wote waliokosa wenye sheria
Sasa wenye sheria wale hukumiwa
Watahukumiwa kwa
Kwa
sheria.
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 Hiyo umesikia? Kuna wanaokosa lakini hawana sheria. Atahukumiwa lakini hatahukumiwa na sheria yoyote. Lakini kuna wanaokosa wenye sheria watahukumiwa kwa sheria. Sema wewe umezini, sheria inasema yoyote anayezini apigwe mawe mpaka kufa.
Afe.
Lakini huyu naye amezini, lakini hakuna sheria inayosema apigwe mawe mpaka kufa.
Kufa.
Tunamhukumuje? Nenda bwana, hakuna cha kukwambia chochote. Umeshanielewa? Umeona group mbili hivyo. Endelea. Endelea kusoma.
Mstari wa 13. Kwa sababu sio wale waliosikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki. Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria.
Sikiliza, naomba urudie hilo neno vizuri.
Mstari wa 14 hapo.
Nataka Free Chapel wasikie vizuri.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria.
Watu wa mataifa wasio na sheria. Yaani sisi ninapoongea mataifa naongelea habari ya mimi, naongelea habari ya wewe James, naongelea habari ya wewe na mwingine anayetizama kama yeye sio Myahudi. Watu wa mataifa wasio na sheria, hawana sheria.
Wasio na sheria.
Yaani maana yake sheria zote unazozisoma huko hakuna moja inayomhusu mataifa mmoja.
Sawa.
Hayupo.
Sawa.
Lakini inakuwaje inamhusu? Endelea hapo mbele.
Wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao walio ndani ya TORATI.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya TORATI, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa sababu nafsi zao wenyewe.
Wafanyapo Kwa sababu ya nafsi zao wenyewe.
Nafsi zao wenyewe.
Yaani watu wasio na sheria lakini wanafanya vitu fulani ambavyo vinaendana na sheria, wanataka kuingia kwenye sheria, wanataka kujiweka kwamba sheria ile ni ya kwao. Bible inasema kwa nafsi zao wenyewe wanajiingiza kwenye hiyo sheria. Lakini origin sio ya kwako. Lakini ukijifanya wewe unataka kuijua TORATI sana, inakuwa ya kwako na unapewa. Lakini ukiignore na yenyewe inakuacha kama ulivyo.
Inakuacha kama ulivyo.
Sasa kanisa ninachokosea ni hicho. Mpaka linapozungumza habari kila wakati unasikia watu yani akiongea kidogo dhambi. Mimi nakereka sana na inanikera mno nikimsikia mtu ambaye ananiambiaga anaenda kanisani afu anaongea kitu kinaitwa dhambi. Unaongea dhambi ipi sasa? Dhambi ipi sasa unaiongea? Yaani wewe umesimama wapi? Au unafanya yaliyo ya sheria kwa nafsi yako wewe mwenyewe? Kwa sababu kwa mpango wa Mungu haumo, hauhusiki, haikuhusu kabisa. Sio vya kwako. Kwa hiyo kanisa linatakiwa lifike mahala. Kipindi cha kwanza kile nilisema hatutaki kutamka dhambi. Kwa nini? Kwa sababu sisi sio wa dhambi. Sisi ni watu wa haki. Tuzungumze habari ya haki, vitu ambavyo ni vya kwetu, watu wa mataifa. Watu wa mataifa tumepewa haki na Kristo kwa kufa kwake, baada ya kuondoa kile kiambaza cha kati ambacho kilikuwa kinatutenga sisi mataifa na Wayahudi. Umeshanielewa? Kwa hiyo hata watu wa TORATI wenyewe wanazungumza hivyo vitu. Wanasema jamani, yani TORATI ni shida. Hebu tuende kwa Wafilipi. Hebu tuende kwa Wafilipi.
Wafilipi ngapi ngapi?
Naomba tusome Wafilipi 3.
Wafilipi 3 mstari wa
Hebu anza kusoma mstari wa kwanza, mstari wa kwanza tu. Twende.
Mstari wa kwanza, Wafilipi 3:1.
Sikiliza wa sheria wanachokizungumza.
Sawa.
Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana.
Tunaenda sawa.
Jihadharini na mbwa.
Halo? Halo?
Jihadharini na mbwa.
Unasikia anachosema? Jihadharini na nani?
Jihadharini na mbwa.
Mbwa.
Sawa.
Mbwa anaweza kukung'ata.
Sawa.
Endelea.
Jihadharini na watendao mabaya.
Hao ndio mbwa hao. Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya. Ni mtu huyo huyo mmoja anatajwa.
Mmoja.
Endelea.
Jihadharini na wajikatao. Maana sisi tu TORATI,
Tohara.
tohara, tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumainii mwili.
Unasikia?
Wala hatutumaini mwili.
Wala hatutumaini mwili. Yaani amezungumza watu fulani amewaita mbwa. Sawa? Alafu baada ya kuwaita wale mbwa akaongea grupu nyingine inaitwa sisi.
Sisi.
Halo?
Sisi tu tohara.
Sisi tutohara.
Sisi. Sasa hawa sisi ndio tunataka tuwaone hao ni kina nani. Endelea. Sisi ni tohara,
Tumwabuduo Mungu kwa roho na kuona fahari juu ya Kristo Yesu, wala hatuutumaini mwili. Walakini Mimi ningekuwa kutumainia mwili, mtu yeyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi.
Mhm. Mhm.
Huyo nani anazungumza hayo maneno?
Mhm.
Huyu ni Paulo huyu.
Mhm.
Paulo anasema kama kuna mtu anaweza kusimama akazungumza habari ya mwili, unajua mimi nilikuwa nimefunga siku 40 mtu wa Mungu.
Mhm. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Si unajua yale maneno yao.
Eh.
Mtu wa Mungu, nilikuwa siku 40 nimefunga, hakuna kula, hakuna.
Eh.
Kuna mmoja juzi alipiga simu kwenye huduma.
Eh.
Yaani pastor, nimefunga siku 20 kavu, hamna kula.
Eh. Mhm.
Yaani nikashangaa.
Mhm.
Hujafa.
Mhm. Mhm.
Hakuna afu nini kimetokea? Sema hakuna kilichotokea wala nini.
Mhm.
Yaani sasa nikamwambia okay. Kwa hiyo unataka nikusaidie nini?
Mhm.
Nisaidie kwenye hili vitu kama hivi. Nikamwambia sasa sikiliza, cha kwanza kabisa, cha kukusaidia cha kwanza, futa mawazo yote kwamba ulifunga 20 bila kula.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani futa, hiyo ndio hatua ya kwanza.
Mhm.
Kwa nini? Nataka usiutumainie mwili wako.
Mhm.
Alafu ukishafuta, geuka sasa, amini kwamba Kristo msalabani alikupa vyote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alikupa vitu vyote vifavyo kuishi na uungu.
Mhm. Mhm.
Afu tembea kwenye hiyo, afu utaona mabadiliko. Afu usifunge hata saa moja, ikiwezekana kula kila baada ya saa moja kula.
Hatari.
Mhm.
Yaani uwe kwenye maombi makali kabisa, lakini kila baada ya saa moja kula.
Mhm. Mm.
Alafu uone Mungu atafanya nini. Huwezi kuamini baada ya siku kadhaa simu aliyopiga.
Mhm. Mm.
Huwezi kuamini vitu vinavyomtokea.
Mm. Mm.
Lakini mwanzo alikuwa anautumainia mwili, hamna kitu kilitokea.
Mm.
Baadaye akatumainia Kristo, vitu vikaanza kutokea.
Mhm. Mhm.
Hebu endelea.
Mstari wa 5. Nalitahiriwa siku ya 8,
Mhm.
Huyo Paulo anasema kama kuna mtu anaweza akajidamba ni mimi.
Mhm. Mhm. Kama kuna mtu anaweza
Alitairiwa siku ya ngapi?
ya 8, ni mtu wa taifa la Israeli.
ya 8. Mhm.
Unasikia?
Ni mtu wa taifa la Israeli.
Wa taifa la Israeli. Mtu wa mwili huyo.
Na zaidi ya hapo wa kabila la Benjamin, Mwebrania wa
Mhm.
Wa Waibrania.
Waebrania.
Mm.
Kwa habari ya kushika Torati, mimi ni Farisayo.
Halo.
Kwa habari ya kushika torati, mimi ni Mfarisayo.
Kwa habari ya kushika Torati mimi ni Farisayo. Yani ndio mwenyewe, ndio nakaa kule, ndio naandika hayo maneno, waandishi na Mafarisayo.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Endelea.
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliudhi kanisa.
Halo. Ngoja kwanza.
Kwa habari ya juhudi, mwenye kuliuzi kanisa.
Huyu mtu
Mhm. Mhm.
kwa habari ya Torati ni Farisayo.
Mhm.
Farisayo.
Mhm.
Yaani halaumiwi kitu.
Mhm.
Umeona hiyo sheria nani tabia yake?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwenye Torati ni Farisayo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Farisayo ni nani hapo? Kabla tuende kuna mwingine hapa Farisayo haelewi chochote hapo.
Mhm.
Farisayo ni viongozi wa dini wa Kiyahudi ambao walikuwa wamewekwa pale kusimamia
Mhm.
Simamia sheria.
sheria.
Okay, okay, okay,
Hatari.
Umeshanielewa?
okay.
Sasa anasema mimi kwa habari ya Torati mimi ni Farisayo, yani msimamizi mkuu wa hicho kitu.
Eh, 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 eh.
Umeshanielewa?
Ndio, ndio.
Umenielewa? Alafu anamaliza tu kusema kwamba yeye ni Farisayo kwa sababu Torati anaishika yote.
Mhm. Mhm.
Anamaliza kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa.
Mwenye kuliuzi kanisa.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mtu yeyote ambaye utamuona anang'ang'ana sana na ufarisayo na utorati analiudhi kanisa.
Mm. Mm.
Sijui kama nimeongea sana sana.
Mhm.
Nakuelewa.
Yaani yoyote hata leo hii mafarisayo wako wengi.
Mhm. Mhm.
Kwa habari ya Torati ni mafarisayo, lakini wanaliudhi kanisa.
Mhm. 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 Mhm.
Yaani ufarisayo na kanisa ni vitu viwili tofauti.
Mhm. Mhm.
Torati na kanisa ni vitu viwili tofauti, havikai pamoja.
Sawa.
Endelea.
Lakini mambo yale okay, nirudie mstari wa 6.
Mhm.
Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria, sikuwa na hatia.
Mhm. Mhm.
Halo.
Kwa habari ya haki
Ya haki ipatikanayo kwa sheria.
Kwa sheria.
Yaani usizini hata siku moja hakuwahi.
sikuwa na hatia. Mhm. Mhm.
Usiibe hakuwahi kuiba.
Mhm.
Usisengenye hakuwahi kusema. Yaani sina hatia.
Mm.
Lakini bado analiudhi kanisa.
Mhm.
Hii sijui kama unaelewa. Sio habari ya mtu wa Mungu inabidi utembee uwe umejikana mtu wa Mungu.
Nakuelewa. Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani unaweza ukawa kabisa unajikana kabisa lakini unaliudhi kanisa.
Mm. Mm.
Tayari.
Mhm.
Mimi sijui kama nimeongea sana.
Unateseka bure tu.
Mhm.
Endelea.
Mhm.
Lakini mambo yale yalikuwa faida kwangu.
Unasikia? Mambo yale yalikuwa faida kwake.
Mhm. Mhm.
Kwangu mimi, yani mtu unajiona kabisa hii ni faida, nimefunga siku 20, ni faida kwako.
Mhm.
Inawezekana kwamba unataka kupunguza mwili.
Ndio.
Endelea.
Nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Mhm. Mhm.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Mhm. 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 Mhm.
Akihesabu kuwa kama mavi nini?
Ehe.
Tusiogope kutaja hii kitu.
Eh, eh.
Yes.
Mavi ni uchafu unaotoka kwa binadamu.
Mhm.
Yeah,
Sio wa
Mm, mm.
sawa.
ng'ombe, mimi sizungumzii wa ng'ombe. Wa
Mhm.
Sawa.
ng'ombe unajua ni samadi.
Ni mbolea.
Mbolea, samadi.
Samadi.
Umenielewa?
Mhm.
Sawa kabisa.
Mhm.
Yaani mavi ya mtu mzima.
Mhm.
Paulo anasema habari ile ya kuishika Torati
Mhm. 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 Mhm.
mimi kwangu mimi nilikuwa naiona ni faida mno.
Mhm.
Kwa sababu nilikuwa nikipita namna hii wanasema po wanapita. Umeshanielewa? Na wanaona kabisa nilivyo Farisayo wa Mafarisayo. Umeelewa?
Ndio.
Lakini kwa sababu ya Kristo mambo hayo ya Torati niliyahesabu ni kama mavi. Yaani
Nimeelewa.
Sijui kama umenielewa vizuri.
Naelewa, naelewa.
Yaani nimeyahesabu kama mavi. Ukumbuka huyu naongelea habari ya mtu mmoja mdini anaotumainia mwili, mtorati ambaye analiudhi kanisa, kwamba yeye mwenyewe anasema mimi niliyoyaona kuwa ni mema kabisa nimehesabu kama mavi. Endelea.
Mstari wa 9 sasa. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe.
Sikiliza.
Tena nionekane yeye.
Amesema kwa habari ya Torati sina hatia. Yaani kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sina hatia. Yaani maana yake ninatakiwa nipewe haki yangu. Ninatakiwa nipewe yangu.
haki
Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nimeyaweza yote. Lakini huku mbele anakuja anasema kwa sababu ya Kristo hayo yote niliyaona kama mavi, ili nisiwe na haki yangu mimi mwenyewe. Umeelewa? Kwa hiyo ni dhambi. Ni dhambi kuwa na haki yako wewe mwenyewe. Ni dhambi. Endelea.
Tena nionekane katika yeye nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani, ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate
njia
kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu.
Yaani manake kuenda mbinguni, kuishi milele. Kwa sababu issue yani siku zote nani wapendwa wanachopenda au Wakristo wanachowaza ni kwenda mbinguni, ni kitu kizuri. Huwezi kukifikia kwa sheria. Kwa sababu sheria itakwambia we ni mdhambi. Sheria hata siku moja haiwezi kukuambia wewe ni mwenye haki.
Haiwezi kuacha salama.
Haiwezi kukuacha salama. Kwa hiyo ni makosa, ni laana kwa mtu yoyote ambaye anakwenda kanisani.
Ndio.
Leo ni Jumapili. Watu wanaenda kanisani.
Ndio.
Na hapa kanisani
Ndio, na hapo tuko watu wako kanisani.
Wako, Jana Jumamosi watu wameenda church na siku zingine.
Ndio. Ndio.
Yaani ili mradi unasemaga we unaamini katika Kristo. Ni makosa na ni laana kutamka neno linaitwa dhambi.
Mbona vizuri sana.
Sana.
Ni makosa na ni laana kutamka neno linaitwa dhambi, kwa sababu dhambi yatambulikana kwa njia ya sheria. Wagalatia, mtende pale. Wagalatia anasema maneno haya.
Wagalatia ngapi?
Wagalatia 3. Tuanze kusoma mstari wa
Wagalatia 3.
Hebu soma kuanzia mstari wa 10.
Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
Kwa maana wote
Kwa maana wote walio wa matendo wako chini ya laana.
ya sheria Ya laana.
Yaani mtu yoyote ambaye yeye anatumainia sheria ili kupata uzima yuko chini ya laana. Endelea.
Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye.
11.
Ni dhahiri kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
Naendelea.
Na Torati haikuja kwa imani.
Sijui kama umenielewa. Torati
haikuja kwa imani.
Na mwenye haki wangu ataishi Torati haikuja
kwa imani. kwa imani.
Hatari.
Torati ipo, lakini sio kitu cha imani. Unajua Torati ilikujaje? Muda umeisha. Unajua
Twende.
Hebu kimbia kwa Ezekieli.
Ezekieli.
Wakati wanatafuta hilo andiko, naomba mtazamaji wa Chomoza ya Clouds TV nikusaidie tu.
Sasa tutafute maandiko bwana, maandiko yako hapa.
Hebu soma Ezekieli 20.
Ngoja kupitisha hapo sasa. Kupitia 0753 99 9989. Nilisema hizo namba utaziona hapo chini. Kwa hiyo tuma maoni yako, chochote kile ambacho unataka kuzungumza na mzee wa Neema. Twende kwenye hiyo Ezekiel.
Nisikilize.
Ezekieli 20.
Nasoma Ezekieli 20.
Sawa, sawa.
Sheria ilikujaje? Maana mwingine anasema sheria imechukuliwa kama ni kitu kii sana.
Mhm.
Mimi nataka nikuhakikishie hakuna kitu kibaya kama torati ya Musa chini ya jua.
Mm. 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 Mm.
Hakuna kitu kibaya kama torati ya Musa.
Haitekelezeki.
Mm.
Haitekelezeki.
Mm.
Na Mungu anajua kwamba haitekelezeki.
Mhm.
Na aliileta makusudi. Kwa nini aliileta?
Mhm.
Kwa nini aliileta?
Mhm.
Soma Ezekieli 20 kuanzia 24. 20 24 25.
Kuanzia 24, 25.
Mhm.
Kwa sababu hawakutekeleza hukumu zangu, bali walizikataa amri zangu, nao waliozitia unajisi
Mhm. Mhm.
Sabato zangu.
sabato zangu, na macho yao
Mhm.
Yao aliandamana
yaliandamana vinyago vya baba zao.
vya baba zao.
Mhm.
Soma 25.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Mhm.
Hebu rudia vizuri, mimi sijasikia.
Tena.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Mhm.
Ngoja nikwambie. Sam, mimi sijasikia kama umesoma.
Ezekieli 20:25.
Ehe. Ndio.
Mtasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana.
Sawa.
Haya ni maneno Mungu anasema.
Ehe.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Mhm. Mhm.
Hizo wanasema wanawezekana mtu anasikia zilizo njema.
Mhm. Na zisizo.
Sema vizuri Bwana Sam.
Tena naliwapa amri zisizokuwa njema
Mhm.
Malizia.
na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
Mhm. Mhm.
Yaani kwazo maana yake kwa hizo.
Kwa hizo.
Kwa nini Mungu alifanya hivi? Mungu alichukua amri akawapa wana wa Israeli kwa sababu wana wa Israeli waliabudu vinyago.
Mhm. Mhm.
Alipoabudu vinyago, Mungu alimwambia Moses, Moses, mimi hawa watu nitawaondoa wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu katika wewe nitaanzisha tena taifa lingine kubwa.
Mhm. Mhm.
Moses akawaombea msamaha.
Msamaha.
Umeelewa?
Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Lakini Mungu aliapa.
Mhm.
Mungu aliapa akasema kama niishivyo hakika hawataingia rahani mwangu.
Mhm. Mm.
Ukisoma kwenye Waibrania 4 kule nini anazungumza.
Mm. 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 Mm.
Kama niishivyo hawataingia rahani mwangu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini Musa, nimekusikiliza leo. Kwa sababu ya maneno yako wataendelea kuishi.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi maneno yangu ninayokupa ni haya.
Mhm.
Kama niishivyo hawataingia rahani mwangu. Sasa hawataingia rahani mwangu maana yake nini? Lazima wafe. Rahani mwa Mungu ni kwenye uzima.
Mhm.
Anapozungumza rahani, anazungumza habari ya kwenye uzima.
Mhm. Mm. Mm.
Anasema hawa watu hawataingia rahani mwangu.
Mm.
Maana yake lazima wafe. Watakufa na nini? Anasema ngoja nikawape amri ambazo sio njema.
Mm. Mm.
Ili wanafanya nini? Ili wasiweze kuishi kwa hizo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu ni wa utaratibu.
Mm.
Hawezi tu kukuua tu. Lazima atengeneze utaratibu kwamba huyu nitamuuaje. Anasema huyu ngoja nimwambie asizini. Kwa sababu mimi najua hawezi kustop pale.
Mhm. Mhm.
Atazini tu.
Mhm.
Akizini tu hukumu yake anasema apigwe mawe mpaka kufa.
Afya.
Ikapigwa mtindo huo.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana anakuja anazungumza katika Ezekieli tena, na aliwapa amri zisizokuwa njema na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
Mm. Mhm. Mm.
Umeshaniona?
Mhm.
Kivipi? Hichi kitu kama alikiongea tena Matendo ya Mitume.
Mhm.
Matendo ya Mitume.
Hichi kitu kama alikiongea tena Matendo ya Mitume nafikiri 5 somewhere. Yeah, I think so.
Sura ngapi?
Matendo ya Mitume 5.
5.
No, 5, 7.
Matendo
Matendo ya Mitume 7. Hebu anza kusoma kuanzia 38 italeta testi. Twende chini.
Matendo ya Mitume 7 35.
Mhm. Ndio.
Au anza 39, 38 ni mbali, 35 ni mbali. Anza 39, muda sio mzuri sana.
Mhm.
39.
Mhm.
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii.
Ngoja nikwambie. Huyu ni Stefano.
Mhm.
Stefano anazungumza na Wayahudi, anawaeleza masuala fulani ambayo mwisho wa siku Stefano anapigwa mawe.
Mhm. Mhm.
Ndio maana yake, yeah.
Mhm.
Sasa akawa anawapa gospel.
Mhm.
Bible inasema akiwa amejawa na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Unajua mtu ukiwa unaongea neno la Mungu, unatoa vile vitu ambavyo vina uzima ndani yake.
Mhm. Mhm.
Neno linasema umejawa na Roho Mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Akasema kwa hiyo Stefano akiwa amejawa na Roho Mtakatifu akawa anasema ya maneno kuhusu mtu yule.
Mhm. Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Ambaye anaitwa Musa.
Mhm.
Anamzungumzia Musa.
Mhm.
Twende sasa 39 anaendelea. Mtu huyo yani Moses.
Mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
Mhm. Mhm.
Halo?
Mhm. Mhm.
Kwa mioyo yao wakarejea
Misri. Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakao tutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata.
Mhm. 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 Mhm.
Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahia kazi za mikono yao.
Mhm.
Bali Mungu akagairi, akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni, kama ilivyoandika kitabu cha manabii.
Mhm. Mhm.
Je, mlinitolea
Hapo hapo. Hapo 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 nilichokuwa nataka tukisome ni 42.
Mhm.
Basi Mungu akagairi. Aligairi nini? Mungu mpango wake ulikuwa sio kuwapa torati watoto wa Mungu.
Sawa.
Mungu mpango wake alikuwa anataka kuwapa oracle of life. Ukisoma Bible ya Kiingereza anasema he wanted to give them the oracle of life. Alitaka kuwapa maneno ya uzima. Lakini kwa sababu Moses alipokuwa kule mlimani, huku wakajizungumzisha wakasema, bwana unajua huyo Moses hatumwelewi. Ameshakaa siku nyingi bwana. Unajua unajua nini? Wewe si unajua kuchonga chonga.
Ndio.
Tutengenezee sanamu bwana. Sisi tumeshazoea kuabudu kule Misri. Sasa mpaka leo hatujaabudu. Wakaabudu sanamu. Walioabudu sanamu, Mungu anasema basi Mungu akagairi. Akagairi kufanya nini? Kuwapa maneno ya uzima. Akafanya nini? Akawapa maneno ya mauti. Ndio maana kule kwenye Ezekiel anasema nikagairi kuwapa maneno ya uzima, nikawapa maneno ya mauti ili wasiweze kuishi kwa hayo. Ndio anapokuja sasa kwenye Wakorinto wa pili, Second Corinthians. Ndio anapokuja kwenye Wakorinto wa pili 3, anza kusoma hapo unapoipata, maana hiyo digitali.
Second Corinthians
Wakorinto wa pili 3, anza kusoma kuanzia mstari wa 10 na kuanzia 7.
Kuanzia 7. Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa
Yeah, hello?
Basi ikiwa
kwa kuchorwa kwa mawe.
Hello? Ikiwa huduma ya mauti, anaongea ministration of death. Ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe. Hapo anaongelea amri 10 za Mungu.
Ilikuja katika utukufu.
Ilikuja katika utukufu.
Hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa.
Umeona? Musa ameshuka na amri 10 amezishika namna hii. Waisraeli walishindwa kumwangalia. Lakini Mungu anasema zile alizoshika Musa zinaonekana ni za utukufu, lakini yeye ameziita ni huduma za mauti.
huduma
It's a ministration of death. Ndio maana Yesu anakuja kwenye Yohana 10 anasema wale wote waliopita ni wevi na wanyang'anyi. Umeelewa? Ni wevi na wanyang'anyi kwa sababu wao kazi yako ni kichinja, ni kuua na kufanya nini. Lakini mimi nimekuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele.
Tele.
Kwa hiyo watu wanafikirigi kwamba huyo hao wezi na wanyang'anyi basi ni mashetani. No, ni kina Musa.
Okay.
Endelea kusoma.
Mstari kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao utukufu ulikuwa ukibatilika.
Uliokuwa huo nao utukufu uliokuwa ukibatilika, yani unabadilika.
Je, huduma ya Roho haitazima kuwa katika utukufu?
Umeona?
Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu na uzidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi.
Ile iliyotukuzwa Torati ambayo mpaka leo inatukuzwa kanisani haina utukufu wa hivyo, inasema
Kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Kwa maana ikiwa ile iliyobatilika ilikuwa na utukufu zaidi ya sana ile ikayo ina utukufu. Basi kwa kuwa mnataraji la namna hii, twatumia ujasiri mwingi, na si kwa kama Musa alivyotia utaji huu,
Sisi si kama Musa,
juu ya uso wake, ila kwamba Israeli wasizame sana mwisho wa ile iliyokuwa ikibatilika.
Ngapi umefika?
14 hapo.
Soma 14.
Ila fikra zao zilitiwa uzito.
Zilitiwa uzito.
Kwa maana hata leo hivi
Mimi hiyo sijasikia. Hata leo hivi, yani hata sasa hivi.
Wakati ilisomwapo Agano la Kale.
Hata leo hivi likisomwa, yani sasa hivi tukifunua tu Kutoka 20. Hapa sasa hivi nikifunua tu Kutoka 20 nikaanza usizini, usiue, usifanye nini. Anasema fikra zako zinatiwa uzito. Endelea.
Wakati ulisomwapo Agano la Kale, utaji huo ukaa. Yaani haitakufunuliwa.
Haikufunuliwa.
Kwamba huondolewa katika Kristo.
Yaani kwamba Kristo akija ule utaji uondolewa. Utaji gani? The law. Sheria ambayo yenyewe ndio inatambua dhambi. Maana tunazungumzia dhambi ni nini? Dhambi yatambulikana kwa jinsi ya sheria. Endelea.
Ila hata leo Torati ya Musa isomwapo utaji uikalia mioyo yao.
Hata leo.
Lakini
hata leo ninapozungumza, hata leo makanisani sasa hivi tunavyoongea watu wapo makanisani. Torati ya Musa tu ikisemwa tu watu wanafunikwa, hawamuoni Mungu tena. Hawamuoni Mungu tena, wanaona giza. Hawaoni kwenda tena, wanaona wamekwama. Kwa nini? Wameambiwa huwezi kubarikiwa wakati wewe ni mzinzi. Huwezi kubarikiwa wakati wewe ni msengenyaji. Huwezi kubarikiwa. No, wewe tayari utaji umemshika. Endelea. 15.
Lakini wakati wote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Tuwekeni doti hapo.
Wakati nielezee tu hicho kwanza, kwamba Wakati wowote wakimgeukia.
Pastor, malizia.
Yani this way tunamwangalia Musa. This way tunamwangalia Musa na torati yake.
Na Torati.
Na kila tukimwangalia upofu unatushika. Hatuoni, tunahukumu watu, tunanyoshea vidole, huyu mdhambi, huyu sijui ameimba na nani, sijui amefanya nini, hana utukufu. Kwa nini? Kwa sababu ya torati ya Musa. Lakini anasema wakati wowote mkiacha kumtazama Bwana ni Musa, mkageuka mkamwangalia Bwana. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna Musa afu kuna Bwana. Bwana gani? Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo na Musa ni vitu viwili tofauti. Ni huduma zote za Mungu, lakini moja ni huduma ya mauti, nyingine ni huduma ya uzima. Kwa hiyo wakati wote watu wakiacha kuangalia huduma ya mauti, wakageuka wakaangalia huduma ya uzima ya Yesu Kristo, utaji uondolewa na hakuna mtu atazungumza dhambi tena.
Hapo nimekuelewa.
Uadui wote utaondoka.
Hapo nimekuelewa.
Utaona peace kwenye nchi, utaona peace kwenye hii dunia.
Hapo nimekuelewa. Hapo nimekuelewa.
Kwa nini? Utaji umeondolewa kwa watu. Watu wanaishi tu.
Papa unasemaje?
Tuko vizuri. Ukitaka kuelewa vizuri kuhusu sheria na torati kabla ya kuja au kuja, kumbuka tangazo la Tinted, utaelewa tu.
Ngoma utaijua tu.
Ngoma utaijua.
Ngoma utaijua Jumatatu, Jumanne, Jumatano.
Kumbuka tangazo la nini?
La Tinted.
La tinted lililotolewa kwamba tinted zote zifanyaje?
Zitolewe.
Zitolewe.
Sasa hapo kabla haikuwa sheria.
Sasa wewe haikuwa sheria.
Unaona hapo kabla?
Watu wanakwenda tu.
Watu wanaendelea tu.
Hapo kabla?
Kwa hiyo kuna watu ambao kwao hii sheria haiwahusu, wataweka tinted zao, wataendelea kuishi nchi jirani pale, lakini kwa kuwa imeshatangazwa kwetu torati ya tinted
Sam umeongea sana. Torati.
kwetu inafanyika kuwa kosa.
Umeongea sana.
Na ukisikia neno tinted unatiwa utaji, ukiamini kana kwamba wewe kuanzia Jumatatu kesho atakayepatikana na tinted kwake huyo faini inamhusu. Lakini wiki hii mtu yule alikuwa huru kwa sababu torati ya tinted haikutangazwa kwake.
Ilikuwa sio ya kwake. Lakini ukiwa unaenda kama Rwanda, nenda na tinted
Haikutangaza kwake. Nenda
Na tinted yako.
yako, tembea huko, lakini ukifika boda ondoa tinted.
tinted yako.
Tinted.
Tinted.
Kwa sababu torati ya tinted imetupa utaji mbele yetu.
Baada ya kusema haya, naomba nikukumbushe namba za simu za Pastor Ceasar. Pastor Ceasar, hebu zitaje mwenyewe tu kwa faida ya mtazamaji. Najua atakuwa na maswali mengi.
Anaweza akawasiliana na simu moja kwa 0753 0753 999993. Hizo hapo zinapita hapo. Lakini zaidi sana sasa hivi tunaelekea pale kwenye darasa la neema. Ile ni darasa la neema.
Ndiyo, ndiyo. Free Chapel.
Free Chapel. Watu waje kwenye Free Chapel wasikilize maneno ya uzima waishi. Ilala Boma. Sasa hivi tunaelekea hapo.
Sawa.
Kuanzia saa 3 mpaka saa 7 pale tuko pale. Tunazungumza habari ya neema. Ilala Boma, Mwalimu House gorofa ya kwanza. Ilala Boma, Mwalimu House gorofa ya kwanza. Tunaenda kuzungumza maneno ya uzima ili utaji wa Musa ukuondoke, ili dhambi zisitajwe masikioni mwako. Ukishiwa utajiwi dhambi, maana yake umeanza kustawi. Na ukishastawi, wewe ni mtu mwingine kabisa.
Nitakuja kusoma komenti zako ambazo umetuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Ndio.
Kuna mtu anasema anaitwa George Samuel pande za Moshi Kilimanjaro. Nakupa hai kaka yangu Samuel Sasali na mwenzao, napenda sana maana mnatutangaza ufalme mkuu sana kwa nia ya nyimbo, mbarikiwe na Mungu. Endelea kuzisoma hapa, endelea kuandika kupitia kwenye official page yetu ya Chomoza ya Clouds TV, like page yetu, lakini Instagram ni Uncle Jimmy TZ. Asante sana, we be back.